Mchezo wa leo ulivyouona, hiki kilichotokea ulikitegemea?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama kwa sare ya Coast na Simba. Lakini nasema kwamba Simba wajipange. Simba wajipange na wasikate tamaa. Unajua Simba amekuwa bingwa miaka 4 mfululizo. Sasa akili za wanachama wa Simba tutachukua tu ubingwa, lakini ubingwa una kazi yake. Nachokizungumza mimi, viongozi, wanachama, wapenzi, washabiki duniani kote, ndani ya nje, wanaopenda klabu ya Simba waitakie heri klabu yao. Jambo la pili, Simba viongozi watu watulie, waitekeleze timu. Simba sasa hivi kuna mgawanyiko mmoja upo ndani ya klabu ya Simba kweli, ndani ya bodi kuna viongozi waadilifu na viongozi sio waadilifu, na Simba wapenzi wao watakuwa wanawatukana sana. Nachoomba kitu kimoja, Simba watulie, na ninachosema Simba na kwanza, mwenyekiti wa Simba Abdalla Salum Tiageni, mwenyekiti wa bodi, na kaka yangu Mangungu wakae, waite wanachama wa Simba matawi yote wakae pamoja, wamashe wanachama wa Simba wakae pamoja.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakidoubt sana kwamba huenda kuna hujuma zote zinaendelea kwenye Simba katika mechi ya leo. Nadhani ni kweli au ni hali tu ya kimchezo?
Unajua siku zote hata kama mtu amefariki katika familia utaambiwa yule aliumwa, lakini amerogwa. Sasa makundi katika Simba kusema katika maneno hayo kufanya hivi na nini yapo. Simba tukae kitu kimoja.
Tuangalie makosa ya Simba leo. Walifanya makosa sehemu gani na wakashindwa kupata magoli mapema sana na walikuwa wakishambulia?
Kwangu mimi nasema mambo ya mchezo tu. Mimi kwa mawazo yangu mambo ya mchezo, tusimtafute mchawi. Simba tukae chini tujipange. Hii sala ya pili. Wenzetu Yanga mwaka jana, ligi ya mwaka jana, mechi 11 anaongoza hajafungwa. Simba ana sare 2. Sawa.
Unadhani Coast amekuwa bora kiasi gani na kwamba msimu huu mmeshindwa kumfunga zile goli ambazo mlikuwa mkifunga 7, 8? Ubora wa Coast umeonekana wapi siku ya leo?
Wamejipanga, wamejipanga, wamejipanga. Wamejipanga. Nasema ndio sasa tujipange. Hakuna jambo jingine kumtafuta mchawi kufanya hivi kufanya hivi. Washabiki wengi mara wao siongee na waandishi wa habari na nini. Hapana. Tujipange tu.